Kwa hiyo nimalize kwa pointi ya mwisho ya kusema ya kwamba kutubu kweli kweli sio kusema kila wakati nisamehe. Kutubu kweli kweli ni kile kitendo sasa cha kuona umefanya upumbavu na baada ya hapo sasa kuanza kuishi kinyume na kile ulichokitenda. Bwana asifiwe sana. Ndiyo, ni wengi sana ambao wanatubu, ila ni wachache sana ambao wanaishi kinyume na makosa yao. Sasa wewe kama wewe, wakati ulipomwambia mtu kwamba mimi nilikukosea naomba unisamehe, ulianzaje kuishi? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu kama mtu, wakati unapotubu lazima sasa uhakikishe sasa yote uliyoyatenda unahesabu kwamba ni ya hovyo sana. Baada ya hapo, angalia maisha mengine gani utakayoishi ya kujaribu kutenda sasa yaliyo mema kuliko mabaya ambayo uliyoyatenda. Yesu asifiwe sana. Ndio maana sisi wengine tunajaribu kupambana kwa namna nyingi kweli, kwa gharama yoyote tunajaribu kusaidia ambao tuliowakosea. Kuna ambao tuliwaharibia maisha yao, kuna ambao tuliwakosesha vitu vingi. Sasa leo sasa ni mwendo sasa wa kulipa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kutubu kweli kweli ni kazi. Unakuta